Fahamu zetu na kukaribisha kwenye ushuhuda huu. Mama mmoja pamoja na mjukuu wake, Mungu amewaponya korona kupitia jina la Yesu Kristo. Karibu usikie ushuhuda huu.
Mchungaji, habari ya kushinda.
Amina nzuri.
Mimi nimeshinda mzuri, sishinda mzuri, korona ishanikamata.
Anasema hashindi vizuri, korona imekwisha kumkamata. Anajaribu kuelezea vile ambavyo ugonjwa wa korona unavyotesa, na nikajaribu kumtia moyo kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana, hivyo asiogope, na nikamwombea kwa namna ya kipekee sana, na alikuwa ananielekeza ni nini ambacho kinatesa zaidi. Karibu sikie.
Pasta, nilikupigia simu nilikuwa nasikia mbaya, nasikia mkifua, kichwa kinaniluma sana.
Kifua kinauma sana.
Magonjwa hii baba uisikie kwa mbali
Anasema magonjwa ya korona uyasikie kwa mbali, yanatesa kiasi cha kwamba maelezo yake yanaonyesha uchungu wa mateso anaopata. Endelea kusikia.
mbali. Magonjwa ni shetani kabisa mzima, sio magonjwa ya mzuri kabisa kumwili ya mwanadamu, ni magonjwa iko mubaya. Nasikia kichwa pasta, nasikia kichwa kama vile wakikate, niko mbaya sana baba.
Oh my God.
Nashukuru sana na maombi yote nayafuata.
Kuna maombi niliendelea kumwombea, anamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi hayo. Shuhuda ni ndefu sana nikianza kuonyesha vile tumeanza kuifanya kazi ya Mungu, lakini yote katika yote tunataka tusikie ni nini Mungu amefanya baada ya maombi hayo.
Habari ya kushinda
Ananijulia hali ni salama kabisa, Mungu ni mwema.
pasta, sijui ni kushukuru namna gani,
Unaona wazi hata sauti yake sasa imeanza kuimarika, ni tofauti na kule tulikotoka. Ziko shuhuda nyingi sana hapo nyuma, tumeanza kwa maombi, lakini hapa unaona sauti yake kidogo imechangamka kwa vile ambavyo Mungu anafanya. Kwa hiyo korona si kitu mbele za Mungu.
sijui ni kukamate aye.
Ndiyo.
Mungu akubariki utokapo ingiapo, ubarikiwe, uone mkono wa Mungu.
Hallelujah. Glory.
Ninashukuru sana pasta kwa maombi yote na mavideo zote zenye umenisukumia.
Ndiyo.
Mi namshukuru Mungu sana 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 tena sana.
Glory, glory. Ndiyo.
Leo nimesimama,
Hallelujah. Utukufu ni kwa Mungu. Unaona alikuwa ndani lockdown kwa karibuni siku kadhaa. Alikuwa hawezi kufanya jambo lolote kwa uhuru, lakini sasa amekuwa huru na ameweza kusimama.
nimesimama. Leo nimeikala mzuri, nimetoka nje.
Hallelujah.
Leo nimekula kabisa.
Alikuwa ndani tu, na utaratibu wa wenzetu kwenye nchi za wenzetu, mtu ukiwa na hali hiyo unakuwa chini ya uangalizi maalum. Lakini Mungu ametenda zaidi ya fahamu zetu. Utukufu, sifa na heshima vimrudie yeye Mungu aliye hai. Mungu akubariki. Shalom, niko na ushuhuda hapa. Mungu ametenda jambo kubwa. Huyu ni mama ambaye kwa muda mrefu alikuwa na uvimbe tumboni. Jambo hilo limemtesa kwa muda mrefu, lakini baada ya maombi ananipa ushuhuda kwamba Mungu ametenda.
Unasikiliza Neno kwa Maombi Radio.
Na Mungu ametenda kwa ukubwa. Unaweza kusikia ushuhuda huu.
Wakati hii kitu imefura kwa tumbo yangu ilikuwa inatembea hivi, nilikuwa siwezi kukula, hata nilikuwa namaliza siku 4, siku 5 kama sijaonja chakula.
Siku 4 bila kula. Oh my God.
Eza nikunywe kamaji, maji tu ama juisi
Siku 4 mpaka 5 bila kula chakula. Utaona namna gani adui anatesa mili ya watu kupitia magonjwa. Utaona namna gani adui anatesa mili ya watu kupitia magonjwa, lakini Mungu aliye hai kupitia jina la Yesu anafungua.
ama maji moto. Lakini siku hizi nilipata appetite, nakula chakula vizuri sana, naamka nikisikia njaa nakula.
Unasikiliza Neno kwa Maombi Radio.
Huyu mama nilimtumia maombi ya ukombozi wa ardhi na nikamwelekeza namna ya kuomba. Anasema alipochukua maji akachukua kwenye kikombe, ni nini kilitokea?
Nikaenda na mwagia mwagia hapo, na ingine nikatia kwenye nyao za miguu, kwa sababu mwenye miguu nao ndio mnachoma choma, unaweza kusikia kama vile miba ndani ya kichwa, kama vile miba, yani unashindwa kuelewa. Unaona njaa, unasikia njaa sio njaa, ile hamu ya kula au sikuona kitu.
Mpaka nikasema Mungu wangu ni kitu gani? Yani ilitetemesha na kitanda, nikasikia kuku kuku kuku.
Akasikia kitanda kinatetemeka baada ya maombi, akasikia kitanda kinatetemeka.
Nikashuka, nikatizama baada ya kumwagia hiyo maji. Nikatizama kuja kuangalia, sikuona kitu. Basi nikapanda nikasema acha basi niendelee na maombi ya ndio. Niliendelea na maombi hayo, nikaendelea nayo kwa kweli mpaka gisi nilivyolala. Hiyo
Yaani nguvu ilikuwa ni kubwa, akasikia kuendelea kuomba na akalala huku akiwa anaendelea na maombi, na akasikia vitu vya ajabu vinalipuka ndani ya mwili wake na ndani ya nyumba anayokaa. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu alikuwa akitenda, kuna namna kubwa ambayo Mungu alikuwa akitenda.
Mimi niko Amerika, lakini ninakuwa na mwaka na miezi situmiki kulingana na matatizo ya magonjwa, lakini nilishukuru ambapo nilikupigiaga tena simu. Nilikuwa nikitoka kwenye mji huyu nikaenda ingine mji kwenda natafuta kuombewa, nakuwa kama ninakimbia mji, nasikia uoga uoga, lakini nilipokupigia simu kipindi kile mwaka huyo,
Anasema kwamba alikuwa ana shida ndani ya mwili wake, alikuwa na shida ya kutangatanga na alikuwa na magonjwa, wala alikuwa hafanyi kazi, alikuwa hatumiki. Sasa alinipigia simu mwaka jana, huu ni ushuhuda mwingine baada ya ule wa kwanza. Alinipigia simu mwaka jana, huu ni ushuhuda mwingine kabisa, Mungu nao akiwa amemtendea kitu.
Simu kipindi kile mwaka huo, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi ile, naona ilikuwa mwezi wa nne ule ya mwezi wa 4 nakupigia simu kwa kweli nikaona ukawa tayari kwa kuniombea, lakini kipindi ambapo uliponiombea pale nikaanza kujisikia kama vitu vinatoka mwilini, yani kujisikia inua hali kabisa.
Baada ya maombi akasikia vitu vinatoka ndani ya mwili.
Nikasema nikamwambia mtoto wangu ningekuwa karibu hata na huyu baba au na huyu kaka ningekuwa afadhali Tanzania. Basi nikasema Mungu, Bwana Yesu usifiwe. Ya kwa sababu nilianza kutoa vimoja kama vimatemate vimatemate na machozi yanateremka sana. Ya na pumzi ilikuwa kama vile inabanwa banwa sana, lakini kipindi kile ambapo uliponiombea nilimshukuru Mungu, lakini tulikuwa tukisikia uoga kwa sababu pale tulikuwa kwenye maombi.
Niko Tanzania, nilikuwa naomba na mtu ambaye yuko Amerika. Nguvu ya Mungu ilikuwa naenda kumfungua huko huko.
Unajua mtu anapokuwa anaombewa na mwingine mtu hataki asikie mwingine mtu anamwombea mtu fulani, unaona. Alafu hivyo unashangaa shangaa, alafu unataka kuombewa hivyo,
Anasema kwamba kuna mahali alikuwa pia anaombewa, kuna mahali alikuwa anaombewa, kuna mahali alikuwa anaombewa.
unatoka kwanza nje unaenda kama vile unaenda unajizungurusha. Nikakupata kipindi kile. Kile kipindi nilimshukuru Mungu sana kwa sababu nikaona wewe Mungu yuko na wewe, kwa sababu kuna wengine hata anapokuitiwa ni muombaji umpigie simu kwa kuitika ni mhudumu ndo anaitika itika tu, yasi unashindwa kuelewa kazi ya Mungu. Wewe ukishaitiwa ni mtumishi wa Mungu uwe tayari sana, kwa sababu utatafutiwa sana, unaona.
Yes, nadhani unaona ni baadhi ya shuhuda zinaendelea, ziko shuhuda nyingi, Mungu akitenda mambo makubwa kwa ajili ya watu ambao wamelemewa na mizigo. Mungu akitenda mambo makubwa kwa ajili ya watu ambao wamelemewa na mizigo. Ninaamini pia nawe unao shuhuda, na tutaendelea kuangalia shuhuda nyingi nyingi mbalimbali ambazo Mungu anawatendea watu. Nawe pia unaweza kutuma shuhuda yako na tukamtukuza Mungu kwa pamoja. Ninaamini itakuwa ni baraka kubwa sana. Mungu akubariki. Ninakusogezea ushuhuda mwingine tena hapa ambao Mungu amemtendea binti mmoja. Unaweza ukajaribu kusikia.
Pastor, mimi nasalimu kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nashukuru sana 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 audio yako kenye unatuma hii.
Anasema nashukuru sana kwa audio ambayo nimemtumia ya maombi.
Jana wakati kenye mimi nakaa kuomba na wewe kwa audio hiyo. Mimi naomba na wewe, lakini mimi nasikia vitu vingine ndio nashuka ndani yangu.
Anasema wakati ninaomba naye kupitia audio anasikia vitu vinatoka ndani yake.
Nilikuwa naishia nguvu, lakini wakati kenye vitu yanashuka ndani yangu, mimi napata nguvu ingine.
Aha. Yaani wakati ni ushuhuda mwingine ambapo huyu ni binti ambaye Mungu amemtendea muujiza. Alikuwa ameumizwa kwenye eneo la mahusiano, alikuwa ameathirika kabisa kisaikolojia, akawa anawaza mambo mengi, lakini baada ya maombezi anatoa ushuhuda huu.
Amen, amen. Nashukuru sana na mimi nashukuru sana, nimepata amani tangu nianza kufuatilia.
Ndiyo.
Tangu hiyo juzi ulivyonitumanishia, nimepata amani usiku huo.
Anasema amepata amani baada ya kumtumia maombi, baada ya kumwombea anasikia Mungu amempa amani, maana alikuwa anawaza mambo magumu. Nikikuonyesha maelezo yake huku nyuma, analia sana, Akamfungua. Naona sauti zake hazisikiki vizuri. Mungu akamfungua akamtendea mambo makubwa. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo, na Mungu amekuwa ni mwema kwa kweli. Mungu hana upendeleo.
Na kama si fungu langu mwenzangu atachukua.
Yes, Mungu hana upendeleo, amemtendea jambo hilo.
Muona Mungu akinitetea
Naamini kabisa kuna jambo ambalo limekuimarisha kiimani. Mungu akubariki sana. Glory, glory, glory. Hiyo ninazidi kukuletea shuhuda za matendo makuu ya Mungu. Nazidi kukuletea shuhuda za matendo makuu ya Mungu. Ninaye binti hapa kutoka Oman. Yeye nilimtumia maombi nikamwongoza namna ya kuomba na nikamwambia achukue maji kwenye chupa alafu apake kwenye miguu, aweke kwenye miguu. Ni nini ambacho kilitokea baada ya kufata maelekezo kupitia jina la Yesu? Ni nini ambacho kilitokea? Tumsikie hapa.
Ajipake kwenye nyayo.
Nilisema apake kwenye unyayo.
Basi nikachukua hayo maji
Alipochukua hayo maji akayachukua, ndio
kwenye nyayo za miguu
anasema akapaka kwenye nyayo za miguu.
pale, basi nikaanza kutetemeka,
Akaanza kutetemeka, maana nguvu ya Bwana ikaanza kumfungua.
piga kelele
Akaanza kutetemeka, maana uponyaji ukaanza kupita ndani ya mwili wake. Ni nini tena kikatokea?
lile, nimetetemeka kiasi cha kusema kwamba sasa sijui hata vipi, yaani sijui hata nisemeje kwa kweli,
Akatetemeka. Anadai kwamba akatetemeka, akapiga kelele.
sijui yaani sijui hata.
Hajui ataelezeje, maana nguvu ya Mungu iliyomfungua ni kubwa sana. Lakini zaidi ya yote tunamtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo anafanya kwa ajili ya maisha yetu. Huenda na wewe pia uko na tatizo linakusumbua. Usione maombezi kama ni kitu cha kawaida, kama ni kitu ambacho tunapoteza muda. Mungu anafungua watu. Mungu anafungua watu kupitia jina la Yesu Kristo. Haya sio maigizo, haya ni matendo makuu ya Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ninazidi kukuletea shuhuda za watu. Wako wengi sana ambao Mungu anaendelea kuwafungua. Ubariki. Niko na ushuhuda hapa. Huyu ni mtu ambaye alihitaji msaada wa maombi. Alikuwa anahitaji msaada wa maombi. Kuna mshale ulikuwa ndani ya moyo wake, yaani akiwa anatembea au amekaa anasikia kitu kinachoma sana ndani, anasikia maumivu makali na anasikia uchungu. Lakini baada ya maombi anajaribu kuleta message ya kwambia kwamba amina, nashukuru Mungu, ule mshale umetoweka, Mungu akubariki kwa msaada wa maombi. Kwa hiyo ni matendo makubwa ya Mungu. Haya ni maombi ambayo yamefanyika papo kwa hapo, kapokea muujiza hapo hapo. Usione ni jambo ambalo kama ni jambo la watu au tunapoteza muda, lakini ni jambo ambalo Mungu anafanya kazi. Mungu anatetea watu, Mungu anaponya watu kupitia jina la Yesu. Kukusogezea ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu ambayo anatenda kwa watu wake. Yuko dada mwingine hapa nimeomba naye na ananitumia ushuhuda baada ya maombi. Atuambie sasa ni nini kimetokea baada ya maombi ambayo ameombewa. Baada ya maombi ni nini ambacho kimetokea?
Pasta, leo sijui nikwambie nini baba yangu.
Aha.
Kwa hii maombi unaniombea hapa kwenye telefoni, ya si maombi unatuma.
Ndio.
Sijui Mungu nimpatie nini kwa maisha yangu.
Ajui Mungu ampatie nini. Aha.
Naona sa muujiza.
Kapokea muujiza, ndio.
Muujiza katika maisha yangu.
Glory.
Sijui Mungu nimupe nini, ila tu sifa zimrudie. Sina kitu ya kumupa.
Ndio.
Mebali kadiri haishivyo, anaendelea kukumbuka maisha yangu kwa kitu alivyonitendea mchana wa leo. Nasema siwezi kusahau, siwezi.
Ndio. Utaona vile Mungu anavyotenda kwa ajili ya watu wake. Anajaribu kutoa ushuhuda mpaka anashindwa kulielezea jambo ambalo Mungu amemfanyia. Limekuwa ni jambo la kusurprise maisha yake. Usione kama mambo haya Mungu ananyamaza. Mungu yupo tayari kuwajibu watu wake ambao wameinua imani zao kwa ajili ya kukutana na Mungu aliye hai. Ninaamini hata wewe pia unaweza ukaongezewa imani kwa jambo hili. Amini tu kwamba jambo ambalo linakusumbua Mungu anaweza kuponya kupitia jina la Bwana Yesu Kristo.
Nasikia maombi yamenigusa, nasikia nguvu nyingine, yani nasikia oh yes.
Asante mtumishi wa Mungu, nasikia maombi yana nguvu, nasikia yamenigusa. Oh yes! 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 Oh yes! Oh yes! Oh yes! Oh. Asante.
Ushuhuda mwingine ninakuletea ni mama ambaye alikuwa na tatizo la tumbo lake lilikuwa lina shida ya kukamata mimba. Alikuwa na tatizo ndani ya tumbo lake. Sasa alipokutana na maombezi ambayo nilimwombea, tusikie ni nini ambacho kilitokea. Karibu tusikie ni nini ambacho kilitokea baada ya maombezi.
Nikaona umetuma maombezi, nikafungua simu, nikakaa kitandani, nimenyosha tu miguu, nikaanza kusikiliza maombezi, nikafumba macho.
Ndio.
Maombezi, maombezi, wakati ulisema eti kila mtu uweke mkono pale mahali ambako panakuuma. Nikatia mkono kwenye tumbo juu sababu mi tumbo linakuwa linanisumbua sana kukatakata. Na tatizo langu tumbo linakataga sana. Afu nikibeba mimba, mimba zinatoka.
Akibeba mimba, mimba huwa zinatoka, na ana tatizo la tumbo linakuwa linamkatakata sana. Nini kilitokea?
Mimba zinatoka. Ndio tatizo langu kabisa, ndio ambalo niko nayo.
Ndio.
Wenyewe ulisema kila mtu aweke mkono mahali ambapo panapomuuma, nikaweka mkono, nimefumba macho. Ndio nikasikia kama kizunguzungu, ndio nikaenda mpaka kwenye kitanda, mpaka nikaanguka chini, nikaanza kusema kwa jina la Yesu, amena, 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 mpaka venye nimeanguka chini. Nikaona kakizunguzungu kama vile Mungu wangu, kama kumetoka kimoja kitu. Ndio
Akaona kama kuna kitu kilikuwa ndani yake kimetoka. Ni kwamba adui shetani anatesa watu, anaingiza vitu ndani ya miili ya watu ili vizuie kusudi la Mungu. Lakini katika jina la Yesu, kama Bwana aishivyo, hakuna silaha ambayo itadumu ndani ya mwili wako daima, ikiwa maombi yakikufikia. Ninaamini Mungu ni mwaminifu na anatupenda, anatuhudumia kupitia jina la Yesu Kristo. Mimi nazidi kusogezea ushuhuda mbalimbali ambao Mungu anawatendea watu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Jambo Mungu amelitenda kupitia ushuhuda huu, na ninaamini kabisa nawe unaweza kwa kutia moyo. Wacha tumsikilize dada mmoja ambaye alikuwa amefungwa na jiwe kwenye miguu yake. Alikuwa na uzito ambao hata kutembea kwake ilikuwa ni uzito. Ni nini Mungu alikifanya? Tusikie habari hii.
Tumia jana.
Ndio.
Na hiyo jana nilichukua simu yangu, nikawekelea mkono mmoja na mkono mwingine wa kuume nikawa nimeuinua juu.
Ndio. Ndio.
So ukawa unaomba, ukaomba, ukaomba. Katika hayo maombi nikajisikia niko huru.
Katika hayo maombi anasema akajisikia yuko huru, kwamba kuna jambo Mungu alilitenda katikati ya maombi. Yuko katika nchi nyingine na mimi niko katika nchi nyingine. Nilimtumia maombi nikaomba naye, na kuna jambo Mungu akamfanya awe huru. Mungu akamtendea kupitia jina la Yesu Kristo. Tuambie ni nini kilichoendelea?
Manake hata saa hii niko mwepesi sana.
Anasema saa hii yuko mwepesi sana.
Hajawahi nitendekea siku ingine.
Ndio.
Huu ni ushuhuda natoa. Naambia wale ambao hawaamini katika maombi wakubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yao.
Anasema huu ni ushuhuda na utoa kwa kuwa Mungu amemtendea muujiza, na wewe ambaye uamini katika Kristo uweze kujua kwamba Yesu bado anatenda na bado anaokoa. Ni ushuhuda mkubwa, na tunao ushuhuda wa aina nyingi. Watu mbalimbali wanafunguliwa, wanatuma ushuhuda wao. Huenda nawe kuna jambo Mungu amekutendea kupitia maombi. Usibaki na ushuhuda. Mungu anahudumia watu. Mungu akubariki sana sana sana.
Halo, Bwana asifiwe Pasta, asifiwe tena. Ni usiku wa leo, nataka nirudishe shukurani. Nashukuru Mwenyezi Mungu, narudisha shukurani zangu kubwa sana, na ndimeniguza ikanirejeshea amani, ikanirejeshea afya, nguvu tele. Nimeamka, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yani sina la kusema ila tu nikurudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa Kwa sababu nimekaa chini kwa wiki 3, saizi nimeamka na kula na kunywa na tembea. Hata venye nilisikiza hiyo video mahali ulikuwa unasema mahali guza mahali unaumia, nikaguza mguu ulikuwa ukikanyaga chini nasikia machungu. Saizi natembea, nashukuru Mwenyezi Mungu, machungu yaliisha yote. Nisikia ni kama uzito unanitoka ndani ya mwili na moyo, nikabaki nikiwa yani wepesi. Na nashukuru kabisa Mwenyezi Mungu akakuzidishie kibali chako mchungaji, na ukazidi kuombea wagonjwa wengine wakaweze kupona hivyo. Wacha baraka za Mungu zikumiminikie na kazi yako iendelee kuinuliwa mchungaji. Asante. Sina la kusema ila tu nikurudisha shukurani zangu. Ubarikiwe sana mchungaji. Salamia madhabahu ya Mwenyezi Mungu, rudisha shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu kabisa mbele ya madhabahu. Ushuhuda wangu kaiweke kwenye madhabahu, wenzangu wakasikize nao wakaweze kuwa na hiyo imani ya kuamini na Mungu anatenda.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninao ushuhuda hapa, nimetumia ushuhuda muda huu kwa matendo makuu ya Mungu ambayo anatenda kwa watu wake. Unaweza ukasikiliza hapa. Huyu nilimwombea. Yeye na familia yake walikuwa naumwa wote, yeye na familia yake wote walikuwa naumwa magonjwa ya ajabu ambayo walikuwa hawayafahamu. Ni nini kimetokea?
Maombi ambao umekuwa ukinitumia, nimeendelea na kuomba hiyo maombi.
Ndiyo. Aha.
Saa hii mambo ya ugonjwa kwa nyumba imepunguka, hata mimi mwenyezi nimepona, mzee pia amepona.
Aha. Hata wewe umepona. Mzee pia amepona. Utajaribu kuona vile Mungu anatenda mambo makubwa. Kulikuwa kuna magonjwa ambayo yanaongozana ndani ya familia, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, ameweza kuyaachia. Yametoka kabisa kupitia jina la Yesu. Anaendelea kusema.
Kwa mbele ya Mwenyezi Mungu
Aha.
nimeshukuru sana, Mungu ametenda mambo ya ugonjwa sasa kwa nyumba imepunguka, mzee amepona, pia mimi nimepona,
Wow. Aha. Aha. Ndiyo.
lakini naendelea kuomba tu.
Anasema anaendelea kuomba.
Naomba hata saa zingine nawekanga hiyo maombi yangu nasikiliza usiku yote.
Aha.
Asante sana tena.
Amen. Nadhani unazidi kuona Mungu akitenda mambo makubwa na akiwafungua watu wake. Unaweza kaona kama ni jambo la kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa. Mungu akubariki sana.
Kusema kweli nimeshukuru, nimeshukuru sana. Nilikuwa nasikia mbaya, kichwa kinanigonga kweli hapa mbele mpaka hayo macho sioni, lakini macho sioni, lakini saa hii sijui imepotea vipi, sijui imepotea vipi hiyo kichwa, sisikii tena inauma. Na nilikuwa nasikia nguvu, inasikia kutetemeka, nasikia nipige makelele mahali nilipo, nilikuwa nasikia nipige makelele, nasikia kutetemeka, inasikia nguvu, yani nasikia, yani hata siwezi ongea. Nimeshukuru sana. Saa hii kichwa imeacha, imeacha kabisa, imeacha kabisa. Barikiwe mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Mungu akubariki mahali ulipopunguza, Mungu wa mbinguni akuzidishie zaidi na zaidi. Uwe na usiku mwema. Amen.
Shalom, niko na ushuhuda hapa. Mungu ametenda jambo kubwa. Huyu ni mama ambaye kwa muda mrefu alikuwa na uvimbe tumboni. Jambo hilo limemtesa kwa muda mrefu, lakini baada ya maombi ananipa ushuhuda kwamba Mungu ametenda, na Mungu ametenda kwa ukubwa. Unaweza ukasikia ushuhuda huu.
Wakati hii kitu imefura kwa tumbo yangu ilikuwa inatembea hivi, nilikuwa siwezi kukula, hata nilikuwa namaliza siku 4, siku 5 kama sijaonja chakula.
Siku 4 bila kula. Oh my God.
Eza nikunywe kamaji, maji tu ama juisi.
Siku 4 mpaka 5 bila kula chakula. Utaona namna gani adui anatesa mili ya watu kupitia magonjwa. Utaona namna gani adui anatesa mili ya watu kupitia magonjwa, lakini Mungu aliye hai kupitia jina la Yesu anafungua.
Juisi ama maji moto. Lakini siku hizi nilipata appetite, nakula chakula vizuri sana, naamka nikisikia njaa nakula.
Hiyo nimekosea.
Hapo ndio nimeona.
Zima zima.
Hapo ndio nimeona kweli.
Jambo babangu, ninashukuru sana.
Nimekia na jambo ya kumshukuru Mungu sana. Babangu alikuwa mgonjwa, nilikupatia hitaji muombe na nataka kufa, lakini leo amesikia mzuri, ameshatoka hospitali, amesharudia kunyumba. Mimi namshukuru Mungu wako, Mungu wa madhabahu yako, nitamtumikia siku zote za maisha yangu. Asante sana babangu, Mungu akubariki. Na mimi nilikuwa nalia nasema na mimi ndashuhudia siku gani? Nimeona mkono wa Bwana, mimi namshukuru Mungu. Hata kama mzazi hayasikia nguvu mzuri ndani ya mwili, nina imani nguvu itaongezeka. Hata kama diabete ngali na msumbua, nina imani Mungu wako atamtunza diabete na atapona. Asante sana babangu, Mungu akubariki. Mungu abariki mamangu mwenye iko na kuchunga, iko na kufulia manguo, anakutakatisha. Asante sana babangu, mimi nashukuru sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki na akuzidishie sana babangu. Mimi nashukuru sana. Hata kama siyapata sadaka ya shukurani, nina imani Mungu ataninyang'anyia, nitatuma sadaka yangu ya shukurani tu babangu. Asante, asante.
Leo mchungaji, nashukuru Mungu, sisi tupo wazima, sijui na familia huku mahali mulipo. Kwa kweli ninashukuru kwa maombi yako. Kwa kweli Mungu ametenda maajabu. Mtoto kwa hivi anaweza kutembea, anaenda shule. Toka siku ile anatembea, bado tena hajaanguka, sijasikia analia miguu. Kwa kweli Mungu akubariki kwa maombi yako, nimeyapokea kwa furaha na amani, na kuombea heri kwa Mungu na azidi kukutia nguvu wewe na familia yako yote, mzidi kumtumikia Mungu kwa bidii na moyo.
Amen. Mungu akubariki sana kwa muda wako ambao umetoa kwa ajili ya kusikiliza shuhuda mbalimbali. Naamini kuna mambo mengi ambayo Mungu amekufundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini pia umepata kuimarika kiimani. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa niliyekuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha shuhuda. Yako mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda kupitia nguvu zake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini huenda kuna jambo linakusumbua, nami kwa mamlaka niliyopewa ninaamuru pokea uponyaji mahali ulipo. Kama kuna mahali panakusumbua, gusa mahali hapo, natangaza uzima kwa jina la Yesu. Kama kuna vitu vilikuwa vinaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, naamuru vikuachie kwa jina la Yesu. Roho za mateso na zikataa, roho za giza na zikataa, ndoto mbaya na zikataa, roho za laana zikataa, roho za kurudishwa nyuma na zikataa, vikuachie kwa jina la Yesu. Hapo mahali ulipogusa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji wakati huu, pokea uponyaji. Kidonda kikauke, maumivu yakauke, mateso yakauke, uvimbe ukauke kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vitu unavyotaka viende sawa, pokea muujiza vikaende sawa katika jina la Yesu. Hiyo mambo ambayo unataka Mungu akufanyie muujiza, nasema pokea muujiza. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nami natamka neno la uponyaji, natamka neno la utabiri ya kwamba Mungu akufungulie milango ya baraka, Mungu akufungulie mipenyo, Mungu akupe kibali katikati ya hiyo safari, katikati ya hayo mambo. Pokea muujiza, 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 uponyaji, uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji wakati huu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Narudia tena, naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Uende ukawa unatamani niwe nakutumia maombi na mahubiri ambayo natoa kila siku. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye video hii, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au nifuatilie kwa njia ya online radio kwa kuandika Neno kwa Maombi Radio. Hapo utapata mahubiri na maombi ambayo natoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.